HONGERA kwa kuajiri, kwa sababu kuajiri ni kufanyika baraka. Kuajiri ni kuruhusu watu kukufaidi. Kuajiri ni kuishi maisha ya mguso. Kuajiri mtu ama watu ni kuishi kwenye agano la Ibrahimu. Kuajiri ni maongezeko. Kuajiri ni kuwa sababu ya wengine kuishi. Kuajiri ni kufanyika channel ya baraka. Baraka zinapita kwako kufikia wengine. Kuajiri watu ni kuishi kwa ajili ya wengine. Kwenye mapenzi ya Mungu, wewe ni kwa ajili ya wengine. Kuanza kuajiri ni kuanza kuishi kwa ajili ya wengine. Swala la kuajiri mtu ni swala very sensitive. Swala la kuajiri mtu ama watu ni swala la kiroho zaidi. Mkataba maana yake ni agano. Mkataba wa ajira maana yake ni covenant. Mkataba wa ajira haukuhusishi tu mwajiri na mwajiriwa, huwa unamuhusisha na Mungu. Mkataba ni roho. Mkataba wa ajira huwa una mwitikio wa ulimwengu wa roho. Mkataba wa kumwajiri mtu ni kiapo cha kiroho. Kubaliano la kuajiri huwa Mungu anahusika. Kumwajiri mtu ni kuchukua maisha yake kwa kipindi husika. Waajiri wengi maumivu yao yanatokana na watu waliowahi au waliowaajiri. Kuna vitu viwili vya kiroho vitokanavyo na kumwajiri mtu: baraka au laana. Kuajiri ni kufanyika baraka kwa wengine, lakini maamuzi ya kuvuna baraka ama laana yako kwa mwajiri. Kuajiri ni agano lenye baraka ama laana kutokana na maamuzi ya mwajiri. Familia nyingi zimeyumba kwa sababu ya watu waliowaajiri. Biashara nyingi, kampuni nyingi, taasisi nyingi zimeyumba kwa sababu ya watu waliowaajiri. Ni kwamba kuajiri ni kubaya? There is a Bible way ambayo Mungu anataka tuiende.